الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani bila shaka wamefanikiwa na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, tungali katika masiku bora kabisa ambayo ni khairu ayami dunya ala al-itlaq, ni masiku bora kati ya masiku yote ya mwaka mzima. Basi haya masiku 10 ni masiku bora mno, na biidhnillahi ta'ala tukiwa bado tunaogelea kwenye neema hizo za masiku bora ambayo ukitenda mema ndani yake ujira wake ni maradufu. Leo pia tutazungumzia mwisho wa masiku haya bora kabisa, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja au masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Taizungumzia siku ya 9, siku ya Arafa, na pia siku ya 10 na kuendelea ambayo ni siku ya Yaumun Nahri, siku ya Eid al-Adha. Allah Subhanahu wa Ta'ala licha ya kuyaapia masiku 10 yote ya mwezi wa Dhulhijja kusema walayalin ashri, na kuwapa kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa pia juu ya siku moja na siku nyingine. Baadhi yake aliapa peke yake akiwa anajitegemea. Mojawapo ni siku ya Arafa. Maeneo kadhaa ndani ya Qur'an, kwa mujibu mufassirina wa Qur'an, wafasiri wa Qur'ani wameashiria kwamba viapo hivyo vinayahusu masiku haya ambayo nitayataja, hasa siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiita ndio yaumul mashhud, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku hii katika Suratul Buruj, yani was-samai dhatil buruj, aya 3, aliposema washahidin wa mashhud, na hapa kwa shahid. Wanazuoni akiwemo Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema shahid huwa yaumul jumu'ah, siku kama ya leo hii, siku ya Ijumaa. Wa mashhud huwa yaumul Arafa, ni siku ya Arafa. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku hii katika siku ya Arafa, katika hiyo kuita washahidin, akaita wa mashhud, maana yake ni siku ya Arafa. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sahaba Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi al-Yamani, Abu Hurairah anasema alitwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno haya kwa kusema al-yawmul maw'ud huwa yawmul qiyama, siku ya miadi ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud, na siku inayoshuhudiwa yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Wa shahidun, na siku na shahidi yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Si wakati wake kuelezea kwa nini kaitwa siku ya Ijumaa ni yaumu ashahid, tutazungumzia wakati mwingine. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiapia tena siku ya Arafa kusema washaf'i walwatri, katika suratul Fajri pia aya ya 3 vile vile, washaf'i, na hapa kwa hesabu sio hesabu inayogawanyika, hesabu ya shufaa, walwatri, na hesabu isiyogawanyika, hesabu ya witiri. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema ash-shaf'i huwa yaumun nahr. Ash-shaf'i, hesabu, kiapo alichoapa Allah subhanahu wa ta'ala cha hesabu ya shufaa isiyogawanyika ni siku ya 10, yani siku ya kuchinja, yaumun nahr ni siku ya Idi. Walwatri yaumu Arafa, na watri ni siku ya Arafa. Ndugu zanguni, siku ya Arafa ni katika siku tukufu mno, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaiapia au akaapa kutumia jina la Arafa au kuashiria Arafa katika maeneo haya aliyotaja ndani ya Qur'an. Wallahu subhanahu wa ta'ala adhim, na Allah ni mtukufu mno, wala yaqsim illa bi'adhimin, na hali kadhalika siku zote huapa na kuviapia vitu ambavyo ni vikubwa mno. Tuangalie baadhi ya kheri na sifa na ubora wa siku ya Arafa ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuzungumzia. Kwanza, moja katika sifa yake ni siku ambayo dua katika siku hiyo zinakubalika wepesi mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu du'a du'a yaumi Arafa wa khairu ma qala ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema khairu du'ai, dua iliyokuwa bora mno ambaye kamwe haina pazia ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Na dua iliyokuwa bora au matamko yaliyokuwa bora ya kuakithirisha siku ya Arafa ambayo nimesema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama na pia mitume waliokuwa baada kabla yangu waliyasema, ni kusema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huu ni uradi, hizi ni nyiradi, hii ni adhkari ambayo ni bora sana kuitumia na kuitamka mara kwa mara katika siku ya Arafa kwa mujibu wa mafundisho wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Arafa pia ndani yake huacha sana huru watu dhidi ya moto wa Jahannam. Maana yake watu kwa makosa waliyotenda, waliomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ya kutofuata maamrisho yake na kutoacha makatazo yake, kuna baadhi yetu Allah tiasha tuhukumia si ni watu wa motoni moja kwa moja, waliyadh billah, yani fulani fulani wa motoni. Lakini kwa utukufu wa siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake na huwacha huru na adhabu hii ya moto wa Jahannam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote ambayo aktharu min an yu'taqa Allahu fihi ibad minan nar min yaumi Arafa. Hakuna ibadahu, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha watu wengi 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 mno dhidi ya moto wa Jahannam, dhidi ya nari ya Jahannam kama siku ya Arafa. Hii ni fadhila na utukufu wa Arafa. Lakini angalizo ni hili, atapata daraja hii yule ambaye ataweza kufunga siku ya Arafa, atatekeleza ibada ya kufunga siku ya Arafa. Ama mwenye dharura ya kisheria, kwa maana ni mgonjwa, yupo kwenye ada katika ambao haruhusiwi kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira huo huo, kwa sababu nia yake ilikuwa laiti angekuwa katika hali ya kawaida angeweza kutekeleza ibada ya Arafa. Mtume wetu anaendelea kutuambia siku hii ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujivunia kwa malaika wake na watu wa mbinguni kwa ujumla, kwa watu ambayo wamekaa katika viwanja vya Arafa bila kujali makabila yao, bila kujali rangi zao, bila kujali mataifa yao, bila kujali tofauti zao za kipato au za kielimu au cheo na daraja, wote katika vazi la aina moja, wote katika kauli ya aina moja, labbaika Allahumma labbaika, Labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hali kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambia malaika, angalieni waja wangu, kharaju min kulli nahiyatin min ad-dunya, wamekuja kutoka kila pembe ya dunia, wamekuja kwa ajili ya kuniabudu mimi peke yangu, hawataki chochote isipokuwa radhi zangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shuhudilieni kwamba nimewasamehe madhambi yao, na wale waliofungamana nao kwa saumu pia nimewasamehe madhambi yao. Hizi ni fadhila na utukufu unaopatikana katika siku nzima, siku ya Arafa. Ndiyo pale mmoja katika washairi akasema, katika maneno ya hikma akasema, qad aqsama rabbi bil fajri wa layalin ashri fi dhikri ma min ayamin tufaddiluha ya man tabghi amala alkhairi tahlilun wa takbirun wa tahmid wa tasuma at-tasi'a min ashrin yamhu ar-rahmanu bihi dhanba fi yawmin kana ala al-fawri wa nutibu bi'ashiriha nafsa wa nudahi fi yawmin nahri fa'asa rabbi an yarhamana fil qabri wa fi yawmil hashri. Ni maneno ya hekima yanazungumzwa na mmoja kati ya hekima akiyasifia masiku haya 10 mwezi wa Dhulhijja, lakini hasa siku ya Arafa na siku ya kuchinja iko mbele yetu. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni kumcha Allah na pia kuihusia nafsi yangu ya jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikomea katika mazungumzo ya mtu mwenye hekima, anasema qad aqsama rabbi bil fajri, kwa hakika Mola wangu mlezi ameapa kwa alfajiri, wa layalin ashri fi dhikri, na akayataja masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi Dhulhijja. Ma min ayamin tufaddiluha, hakuna matendo bora ambayo yanapendeza mno mbele ya waja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man tabghi amala alkhairi, ewe mwenye kutaka matendo yaliyokuwa mema kithirisha katika wakati huu. Tahlilun, kusema la ilaha illa Allah, wa takbirun, kumtukuza Allah, Allahu akbar, wa tahmidun, kusema alhamdulillah, watasuma at-tasi'a min ashrin, na kufunga siku ya 9 katika masiku haya 10 usiache, yani siku ya Arafa. Yamhu rrahmanu bihi dhanba, Allah atafuta kwayo hayo masiku, hasa siku ya Arafa, madhambi yako yote. Fi yaumin kana ala alfawri, katika wakati mmoja tu, lakini kwa haraka madhambi yako yote yatafutwa. Wanutibu biashiriha nafsa, na siku ya 10 ni siku ya kufurahi na kuzifurahisha nafsi zetu. Wanudahi fi yaumin nahri, na kuchinja siku hiyo ya 10. Faasa rabbi an yarhamana, huenda Mola wetu mlezi akatuhurumia. Fil qabri wa fi yaumil hashri, katika maisha ya kaburini na maisha ya siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, siku ya Arafa ni siku ya muhimu mno, na usipate tabu kusema ni lini. Achana mambo ya tarehe, fungamanisha saumu yako ya Arafa na tukio la kusimama watu wanapokuwa katika viwanja vya haji pale maeneo ya Arafa. Hiyo ndio Arafa yako imekamilika. Kwa sababu hata maneno ya kuzungumzia kuhusu Arafa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyatamka akiwa katika viwanja vya Arafa. Usipate tabu ukisikia watu wamesimama katika viwanja vya Arafa, ndiyo siku ambayo ina ofa ya kusamehewa madhambi yako. Simama kwa ajili ya kumcha Allah Mola wako mlezi. Siku hiyo pia nawe pia jitahidi ufunge siku ya Arafa. Na ndiyo maana watu waliokuwa katika viwanja vya Arafa wanaotekeleza ibada ya hija, kwa wao ni haramu kufunga. Waliokuwa nje ya hapo hawatekelezi ibada ya hija, wao ni sunna muakkada, sunna ya muhimu mno kufunga katika siku ya Arafa. Tukamilishe mazungumzo yetu na neno chache la kuhusu siku ya 10, siku ya kuchinja. Pia ni sunna siku ya 10 Au siku ya Eid al-Adha kuchinja. Na kuchinja hapa tunaambiwa ni kuchinja mnyama yeyote yule katika wale ambao ni wanyama hoa au wanyama wafugwao, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Qur'ani tukufu, akiwazungumzia wanyama watakao kufunga akasema min bahimatil an'am, ni katika wanyama ambao ni bahima. Na kwa mujibu mufassirina wa Qur'ani, bahimatul an'am, wanyama ambao ni bahima ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawatoki hapo katika wanyama hao. Ni sunna pia kuchinja siku ya 10 au siku ya Idi, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje pia kwa ajili ya Mola wako aliyokuwa mlezi. Na siku hiyo ni tukufu mno pia, kama Allah alivyoyapia washaf'i, na hapa kwa hesabu ya shufaa, yani siku ya 10 ay yaumun nahri. Na ubora wake ni mkubwa mno. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja walimuuliza maswahaba radhiyallahu anhum, ya Rasulullah, kwa nini tunachinja siku ya 10 au siku ya Idi ya mfungo tatu, Idul Adha? Akawaambia, qala sunnatu abikum Ibrahim alayhi salatu wassalam, hii ni dasturi na mwenendo wa baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba wa imani. Qalu fama lana fiha ya Rasulullah, je, tuna nini kati ya kuegeza au kufuatisha au kutekeleza suna hii ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam? Qala, mtume akasema, bikulli sha'ratin hasana, kila unyoya mmoja wa mnyama uliomchinja unapata jema moja. Hesabu sio ngozi, unyoya. Huo umechinja ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, kila unyoya wake unapata jema moja. Piga hesabu ngamia mpaka mbuzi au kondoo wana manyoya mangapi ukihesabu katika ngozi zao, ni vigumu kuhesabu. Qalu fasufi ya Rasulullah, sawa mtume, ndiyo hivyo, kila unyoya una thawabu hiyo, lakini kuna baadhi ya mifugo hasa kondoo wana sufi, manyoya yaliyokithiri, hasa maeneo ya baridi wanakuwa na sufi nyingi sana, ambapo hunyolewa zinatolewa hazibaki kwenye ngozi. Qala bikulli sha'ratin min sufin hasana, kila nywele, kila pamba usufi inayopatikana wakati kichinjwa pia unapata jema moja. Huu ni ubora kuchinja siku ya 10, siku ya yaumin nahri. Lakini pia Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatusimulia, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo wawili walionona kabisa, tena aqranain, tena waliokuwa ni wameepukana na aibu ya aina yoyote ile. Na pia anasema wadaa qadamahu ala safahihima, akaweka mguu wake katika mwili wao wale kondoo na akachinja kwa mkono wake. Thumma samma wa kabbara, kisha akasema bismillahi Allahu akbar. Ndugu zanguni, na makundi yanayopewa hii sadaka ya kuchinja ni makundi ya aina tatu, au yagawanya aina tatu ukiweza. Moja, unakula nyumbani na familia yako. Mbili, unatoa sadaka kwa ambao wasiojiweza. Tatu, ni unatoa hidaya au zawadi. Na zawadi, ikizungumza zawadi katika sheria, manake waruhusiwa kumpa mtu hata anayejiweza, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, fakulu minha, kuleni kutokana na wanyama na wachinja siku ya Idi, wa at'imul qani', na muwalishe wale ambao wamejitosheleza, ni matajiri wana uwezo, wal mu'tarri, na wale ambao wamezingikiwa, manake hawana uwezo wa kujitolea kwa ajili ya Allah, ni maskini. Ndugu zanguni, mawili haya tuyashike tunapoelekea mwishoni mwa siku 10 haya mwezi wa Dhulhijja. Moja, tusikose kufunga siku ya Arafa. Mbili, tusikose kuchinja siku ya Yaumun Nahr, siku ya Eid. Na alhamdulillah waruhusiwa kuchinja siku ya Eid yenyewe na masiku matatu baadaye ayamu tashriq, maana yake ni siku 4 mtawalia au mfululizo unaruhusiwa kuchinja.
Na huambiwe tajiri wa mamilionea au mamalaki, la. Ukimiliki chakula cha siku ya Idi, ziada ya hapo watakiwa kufunga, watakiwa kuchinja kama Muislamu, lazima uchinje. Kwa hiyo huu ni wajibu, na ndio maana hata wanazuoni wakatofautiana katika jambo hili. Kuna baadhi wakasema ni wajibu kwa mtu mwenye uwezo, na baadhi wakasema hii ni sunna muakkada. Na ukiona jambo linazozaniwa na wanazuoni ni wajibu au ni sunna, ni wajibu au sunna, maana yake jambo hili la muhimu mno. Waliosoma walisema ni wajibu, wakatoa aya inasema fasalli, swali, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Na pia hadithi ambayo baadhi ya wanazuoni wamesema ina udhaifu, inayosema man lam yadhbah, asiyechinja na ana uwezo wa kuchinja nao, fala yaqrabanna musallana, ambaye ana uwezo wa kuchinja na asichinje, basi asikurubie katika eneo letu la kuswalia. Haya pia ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nutibu biashiriha nafsaha, tuweke nafsi zetu vizuri katika siku ya 10. Nudahi fi yaumi nahri, tuchinje katika siku hii ya kuchinja, ili Allah atusamehe madhambi yetu na Allah atuhurumie, iwe sababu ya kufaitku minan nari baina yetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعلى سائر صحابته أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا واهدنا سبل السلام. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا. والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.